Manya mpaka alala kaliwo simung'ona akende nende bindu bitiranire.
Due to the political heat witnessed in the country, elected leaders and those who did not win various positions have been asked to put aside their political differences and serve the Kenyans who voted for them without discrimination because the political season is over. This is in response to the Commissioner for Financial Distribution at the national level, Hadijah Nganyi, who crushed some of the leaders who have started fighting against them instead of development for the residents, saying that the economy of this nation is low and many Kenyans are suffering and need development.
Saa hizi nchi ya Kenya tunapitia changamoto nyingi sana, tunapitia hali ngumu sana. Naomba ndugu zangu Waislamu, wakati tunafunga Ramadhan, tuweze kuombea nchi yetu, tuweze kuombea viongozi wetu na tuweze kuombea hali yetu ya Kenya angalau iwe nafuu kwa ule mwananchi wa kawaida. Na nikiwa hapa hivi Kakamega County na hata Kenya kwa jumla, naomba viongozi wetu waweze kufanya kazi kwa pamoja. Tulimaliza kura 2022, tuachane na mambo na maandamano, tuachane na mambo na siasa na campaign. Wananchi wa kawaida alitupigia kura ili tuweze kuwafanyia kazi. Mambo ya campaign itaanza tena 2022. Kama ulichaguliwa kura kama women rep, fanya kazi ya women rep. Kama ulichaguliwa governor, fanya kazi ya governor. Kama ulichaguliwa mbunge ama rais, fanya kazi ya rais ama ya mbunge. Na tuweze kufanya kazi kwa ushirikiano, kwa sababu tulipigia kura watu sita na kila mtu kazi yake inajulikana wazi. Kwa hivyo mwingine asiingilie kazi ya mwingine ama kuamka wakiweza kutukanana na kutishiana maisha na kusema kwamba fulani amefanya hivi ama fulani amefanya hivi.
And in the matter of county government complaining that they have not received development funds, Hadijah has questioned that they are putting strategies to help solve the issue.
Kama Commissioner Revenue Allocation, saa hizi mmesikia kaunti zikilia kwamba pesa bado hawajapewa, na tumesukuma. Juzi tumekaa na Senate tukawaeleza kwamba ile pesa ambayo tunataka zikuje kwa county ni 407 billion, kwa sababu ukiangalia revenue ya mwaka ambao uliisha last financial year na hii financial year imeongezeka kidogo. Kwa hivyo kama tutaongezea katika national government, pia county governments zina haki ya kuweza kuongezewa pesa angalau waweze kufanyia watu kazi na miradi waweze kufanyia watu, ambayo pia katika hiyo miradi itaweza kusaidia kupunguza gharama ya maisha.
Nganyi was speaking after visiting and celebrating with the Muslims who are continuing their Ramadhan season and giving them futar, asking them to pray more for this nation while some Muslims are enjoying the gift.
Tunaelezewa kwamba wakati wa Ramadhan wakati wa kuzidisha matendo mema. Kwa hivyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sana, ameweza kuniwezesha, nimeweza kuleta msaada kidogo hapa, akina mama waweze kupata chakula angalau wakati huu mgumu wa kimaisha.
Mimi nashukuru tu kwa leo hii ambapo mgeni wetu ametuletea bidhaa za kufuturu. Kwa hivyo watu wa Khaunga, wa mji wa Khaunga wako na furaha sana, sababu wengine walikuwa wanafunga kwa maji, lakini kwa sasa watu wote ambao wamefunga na hata wale ambao hawajafunga pia watafurahia.
Leo hii tumetembelewa na Mama Hadijah ambaye kwamba ni commissioner ili kuwa wenye kutufadhilisha futari kwa ajili ya watu wa jamii ya Khaunga, na tunashukuru sana kwa msaada wake ambao kwamba utafanya Waislamu wa mji huu wakamilishe saumu zao kwa amani na salama.
My name is Nakhuva Zulekha.